Okay. Asante sana Mr. Goodluck kwa nafasi hii ambayo umenipatia kwa ajili ya kushare experience au kushare mambo mawili matatu kwenye Zoom yetu au kwenye mafunzo yetu au kwenye biashara yetu. Lengo ni kujengana na kuwekana sawa, lakini pia ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu tumeweza kuwa hai na tumekutana kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendelea kufundishana na kwa ajili ya kupeana mawili matatu. Leo kama ambavyo Mr. Goodluck uliniambia nijiandae kwa ajili ya kushare mawili matatu kuhusiana na kitu kinachoitwa ndoto au dream. Naweza nikasema yapo mambo mengi sana ambayo tunaweza tukayafanya hapa duniani, lakini bila kuwa na ndoto, bila kuwa na vision hatuwezi kufika. Kabla sijaelezea nini maana ya ndoto, nini maana ya vision, wengine tunasema ni compelling reason. Kabla sijaelezea nitasema kama ilivyo kawaida au kama ilivyo kanuni, watu waliofanikiwa duniani, haijalishi ni kitu gani, haijalishi ni nini, yoyote aliyefanikiwa duniani alianza kwa kuweka malengo yake, lakini yale malengo aliyafanyia kazi, mwisho wa siku ndipo alipokuja kufanikiwa, lakini malengo yalikuwa ya kwanza. Tunasema lazima ujiulize kwanza, baada ya kuweka hayo malengo, kwanza ni sababu gani, ni kitu gani unachokihitaji, unataka ufanikishe kitu gani? Hapo ukishaweka malengo ndipo unapoweza kusonga mbele, ndipo unapoweza kufanya mambo yako yakaenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa ndani ya malengo uliyoweka. Kwa mfano, tunachukuliaga mfano wa gari kwamba gari linaweza ikawa limekamilika. Umenunua gari ni jipya, limefika kutoka labda limetoka Japani, limefika hapa Tanzania, umeenda bandarini umeichukua, lakini haliwezi kutoka pale bila mafuta. Mafuta lazima yawe, japokuwa gari limekamilika, kila kitu kipo. Kwa hiyo lazima uweke mafuta, yale mafuta ndio yatakupeleka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo gari tunasema ni kama kifaa ambacho kimekusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini bila mafuta kile kifaa hakiwezi kwenda, ile gari haliwezi kuondoka. So hata kwenye biashara yetu lazima tulirate na biashara yetu kwamba ndoto ni mafuta, lakini biashara yetu ambayo ni Forsage ni kama gari, kwamba Forsage ni gari ambalo tukiliwekea mafuta ambazo ndo ndoto zetu, maanake kupitia ndoto zetu tutatimiza kile ambacho tunakifanya kupitia Forsage. Lakini pia tunasema kwamba kwa hiyo kwanza lazima uamue. Kitu cha kwanza, amua ndoto yako ni ipi, unataka kufanikisha jambo gani kwenye maisha yako, unataka kuwa nani, labda ndani ya miaka 5 unataka uwe nani, ndani ya miaka 10, ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 4 unataka uwe nani. Lakini pia tunasema unataka kuishi wapi? Maana usipokuwa na ndoto ya kujua nataka niishi wapi kwenye haya maisha yangu, nina ndoto kwamba hata nikitengeneza pesa one day natamani niishi sehemu fulani, natamani niishi mazingira fulani. Hivyo ni vitu ambavyo kwanza unatakiwa uviweke, uvijue kabisa kwamba ninaishi wapi, nitafanya kitu gani, nitafanya jambo gani, nitamiliki nini. Vitu vyote lazima uvijue. Mwisho wa siku ukishavijua hivyo, ndipo utakapoendesha gari lako na litaweza kwenda, ndipo gari lako litaweza kuondoka. Kwa mfano biashara yetu ya Forsage, bila ndoto maana yake hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Bila ndoto hatuwezi kupita wala hatuwezi kufikia malengo ambayo tumewekea. Tutapata vitu vichache sana tu, vichache, kwa sababu tutatengeneza mazingira ya kupata BUSD chache na tutazila zitaisha, kwa sababu hatuna zile ndoto ambazo zinasababisha tufike yale malengo ambayo ni ya juu, malengo ambayo ni makubwa zaidi. Lakini tunasema pia kuna mfano mmoja wa sarafu, kwamba sarafu kama sarafu tunazozijua sisi zina pande mbili, pande kuu mbili za sarafu.
Kwamba hata ukiishika unakuta upande huu kuna kitu kimechorwa, kuna upande huu kimechorwa. Lakini biashara yetu pia ni kama sarafu. Kwa nini? Kwa sababu ina pande kuu mbili. Upande wa kwanza tunasema ni mauzo. Mauzo kwa maana gani? Kwamba ule utaratibu wa kufanya nini wa biashara yetu, kwamba kama ni Forsage utaratibu wake ukoje? Tunajua kwamba ili tufanye mauzo ya biashara yetu ni kitu gani tunachokiuza. Tunauza smart contract, lakini smart contract hiyo maanake inauzikaje? Utafanya presentation, baada ya kufanya presentation utamuelewesha mtu, ndo utaratibu wa biashara jinsi ulivyo. So huo ndo upande mmoja wa sarafu. Lakini upande wa pili wa sarafu ni sababu ya wewe kufanya mauzo. Wewe mauzo unayoyafanya au watu unaowaalika kwenye biashara, unawaalika ili iweje? Unawaalika kwenye biashara ili iweje? Ili wafanye nini? Kwa sababu kama upande wa kwanza ni mauzo, kwamba sasa utaratibu ule wa kuuza bidhaa ya smart contract, lakini upande wa pili ni sababu yako, kwa nini mimi niwaalike watu waje kufanya nini? Waje kununua smart contract. Kwa nini waje wanunue kwangu smart contract? Maanake kuna kitu nilicho nacho au kuna ndoto ambazo nilizonazo ndo zinazonifanya mimi niweze kuuza nini? Niweze kuuza sababu yangu, yani niweze kuuza smart contract. Sasa hapo ndipo nakuja kueleza sasa sababu au ndoto ni ndoto. Ndoto ni nini? Hapo ndo naenda kuelezea ndoto ni nini, na hiyo ndoto sababu yani ambayo inanifanya mimi niweze kuuza nani smart contract. Sasa nirudi kwenye maana halisi ya ndoto kwamba what is a dream? Tunasema nitaongea kwa Kiingereza then nitakuwa nafafanua kwa Kiswahili. Tunasema dream is something you want. Dream is something you want so badly and you are willing or you are ready to pay any price in order to achieve it. To pay any price to achieve it. Kwamba ndoto ni kitu unachokihitaji, kitu unachotaka kukipata kwenye maisha yako, lakini sio kirahisi, so badly, sio kirahisi, na upo tayari kulipa gharama zozote ili mradi kile kitu kifanikishe. Hiyo ndo maana halisi ya ndoto. Watu wengi tunajidanganya tukiwa tunajua kwamba ukitaka kujua kwamba mtu je ana ndoto, nenda umuulize swali, ndoto yako ni ipi? Hata kabla hujamwalika kwenye biashara, una uwezo wa kumuuliza ukiwa unamfanyia prospecting, ukiwa unamfanyia ice breaking, unaweza ukamuuliza hivi ndoto yako ni ipi? Utasikia anakwambia nataka maisha mazuri. Maisha mazuri, hakuna mtu, hakuna binadamu ambaye asiyetaka maisha mazuri guys, hayupo hata mmoja. Lakini hayo maisha mazuri yatakujaje? So kwa nini watu wanataja maisha mazuri, maisha mazuri? Because kwa sababu hatuna zile sababu, hatuna zile ndoto. Yaani kitu ambacho kinakufanya wewe ukitafute na unakihitaji kwa gharama yoyote, haijalishi unapitia nini, haijalishi unapitia mabomu, haijalishi unaumwa, haijalishi unafanya nini, lazima ukiachieve. Huo ndo mtazamo mzuri wa ndoto. Hapo ndipo unapoweza kufika kwenye malengo yako ambayo umejipangia. Kwa mfano, hizi ndoto tunasemaga kwa maneno mengine tunasema compelling reason, lakini wengine wanasema ni vision, wengine wanasema ni reason. Yaani ni sababu ambayo inakufanya wewe upambane kwenye maisha yako ili uweze kufanikisha kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Na hizi ndoto sio zile ambazo tunaziota usingizini. Hizi ni ndoto ambazo ukiifikiria hata kama ulikuwa usingizini, lazima uamke. Lazima usingizi ukate, ukae kitandani uanze kuwaza kwamba hivi hii ndoto mimi naitimizaje? Hivi hiki kitu naenda kukitimiza kwa namna gani? Hivi hiki naenda kukitimiza kwa namna gani? Hiyo ndo maana halisi ya ndoto. Lakini ukiamka asubuhi unasema nimeota ndoto sijui na nini, yaani hiyo sio ndoto ambayo inaweza ikakufanya wewe ufanikiwe. Lakini kuna mifano ambayo mimi naitoaga ya ndoto hii kwamba sababu wewe inayokufanya leo hii wewe unafanya biashara ya Forsage ni sababu gani ambayo wewe imekuweka kwenye biashara ya Forsage? Ni sababu gani wewe ambayo inakufanya Forsage uifanye from your heart? Ni kitu gani? Lazima uwe na sababu. Hizi sababu tunasema haizidi moja.
Yaani ikizidi moja ni mbili, haziwezi kuzidi hapo. Asije mtu akakudanganya, bwana nina sababu zaidi ya moja, zaidi ya tatu, nne, tano. No, hayo ni malengo ya jumla. Kuna sababu moja ambayo wewe nakufanya upambane tangu umezaliwa mpaka leo hii. Kwa mfano, kuna watu wengine ndoto zao ambazo zinawafanya ziwe sababu, unajikuta ni wazazi wao, aidha mama aidha baba, kwa namna moja ama nyingine. Manake ile inamtouch kwenye moyo wake kwamba anawaza, mama yangu amenilea mpaka hapa, kwa nini sijamrudishia fadhila? Mama yangu amenilea mpaka hapa, nimempa nini? Nimemrudishia nini? Baba yangu, wazazi wangu nimewarudishia nini? Wameteseka kunilea mimi, wamepitia magumu, lakini kwa nini mimi sijafanya chochote? Hiyo ndo sababu, inaweza ikawa sababu. Lakini kuna wengine ni watoto wao, kwamba watoto wangu, the way mimi ambavyo nimepitia maisha, sitaki watoto wangu wapite huko. So unajitahidi, yani every day, kila siku unawaza, unapiga mahesabu yako, nifanye nini ili hao watoto wangu wasipitie kwenye shida kama hizi. Maanake utapambana, utafight, lazima ufanikishe ile ndoto ya watoto wako kutopitia yale mazingira ambayo wewe fanya nini umeyapitia. Lakini kuna wengine ni waume zao, wengine ni wake zao, wanaweza wakawa sababu pia. Mimi natoleaga mfano kwa sisi wanaume, sijajua wanawake, it is the same, kwamba kwa mfano mwanamke ameachwa au mwanamume kaachwa na mwanamke then kaenda kuolewa na mtu mwingine, labda kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu hana pesa, kwa sababu hana chochote. Assume huyo mtu aliyeachwa ni kiasi gani atakuwa anaumia moyoni mwake. Maanake hiyo inaweza ikapelekea yeye iwe sababu ya kupambana, ili mradi amuoneshe yule mtu aliyeondoka kwamba naweza, kwamba mimi sio maskini, ulikuwa ni muda, ilikuwa ni swala la muda. So hata akipokea, akipata platform kama hizi za Forsage, alafu kampa vision kwamba jamani, hii biashara iko 1 2 3, hii biashara kiukweli ukiifanya ndani ya miaka miwili mitatu, kuna havi, kuna nini, guys, huyo mtu atafanya biashara kama kichaa. Kwa nini? Kwa sababu ana sababu ambayo iko moyoni mwake, ana sababu ambayo inamfanya yeye aweze kupambana ili aweze kutimiza kile ambacho anakiwaza. The same na wanawake hivyo hivyo. Kuna wanawake wanaachwa na waume zao, wanaachwa katika mazingira magumu magumu sana. Unajikuta anafanya yani anakuwa na akili ya ziada. Huyo mtu ukikutana naye ukampa vision ya biashara kama hii, hawezi kuiacha kwa sababu anajua ninaenda kufanya nini, anajua kupitia biashara hii ni kitu gani ambacho naenda kufanikisha. So lazima uwe na ndoto moja na hazizidi mbili, moja au mbili inatosha. Hiyo ndo itakuwa sababu yako wewe kupush, hiyo ndo itakuwa sababu yako wewe kukufanya wewe kila siku uendelee kufanya kazi. Kila siku huo unawaza ni kitu gani nikifanya ili niweze kufanikiwa. Na kweli watu wa hivyo lazima wafanikiwe. So guys, tunasema kwenye ndoto you have to find why. Find your why. Tafuta sababu, yani kwa nini mimi? Kwa nini? Yani kwa nini? Tafuta why yako. Hapo ndipo utakaofanya kila njia ili uweze kufanikiwa. Kwenye hii biashara watu wengi sana wameanza, lakini they don't know their dreams. Hawajui ndoto zao, lakini pia hawajui sababu ya kufanya biashara ya Forsage. Hawajajua. So lazima uangalie, mimi nahitaji nini? Ndoto yangu ni nini ambayo inanisumbua? Lakini naweza nikasema kwamba tunasema your dream must be clear in your mind. Ndoto yako lazima iwe clear kwenye kichwa chako. Akili yako yote inatakiwa iwe inaijua hiyo ndoto yako. Sio unanitajia kwamba nataka maisha mazuri. Maisha mazuri how? How? Lakini lazima uwe na ndoto moja ambayo itakuwa clear kwenye kichwa chako, lakini hiyo ndoto lazima iishi moyoni. Why moyoni? Kwa sababu moyo ndio uliobeba. Moyo ndio uliobeba machungu. Moyo ndio uliobeba yale yote matatizo uliyopitia. Moyo unajua maumivu yake. So yale maumivu kupitia ule moyo kwamba yanaumia, utafanya mambo makubwa sana. Natoleaga mfano. Kwa mfano, tuliopo humu ni watu wazima sana. Kuna wanaume, kuna wanawake. Assume, piga picha kipindi unaenda kuolewa, au piga picha kipindi unaoa, au unatamani kuoa. Ni sifa gani ambazo wewe ulikuwa nazo, yani msichana ambaye ulikuwa unamhitaji au mke wako kwamba nahitaji nioe, nahitaji niolewe, ni sifa gani ambazo ulikuwa unazihitaji? Maana yake inawezekana ulikuwa unamtaka mwanamke yuko hivi, mrefu, mwembamba, na nywele zimelala na nini, vitu kama hivyo, na macho makubwa, lakini inawezekana kabla ya kumpata huyo mke wako au mume wako, inawezekana ulikutana na watu wengi, lakini inawezekana ulikutana naye hiyo siku moja vu, umekutana naye moyo ukaripuka vu, yaani unasikia kabisa moyo unalipuka, unakwambia kabisa ndo huyu, ndo huyu. Kwa nini? Kwa sababu ni moyo, sio akili tena. Akili ilishakwambia kwamba nahitaji mtu wa namna gani, lakini kitendo cha kumpata, kumuona, manake ndo vision yako uliyokuwa nayo, ndo ndoto uliyokuwa nayo, akili moyo unaanza kudunda kwamba ndo huyu. So ndo maana nakwambia ndoto lazima iwe kwenye moyo wako, ikusumbue wewe kwenye moyo wako, kwa sababu ile ni feeling, ile ni hisia. Kwa hiyo zile hisia ndo zitakuwa zinakupelekea wewe kupambana, kwa sababu unajua machungu niliyopitia sitaki kurudi, machungu niliyopitia sitaki kufanya kosa lolote, lazima nipambane ili niweze kufanikiwa. So hiyo ndo ndoto, hiyo ndo compelling reason, hiyo ndo vision, hiyo ndo sababu. So guys, tunasema kwamba vision or dream provide money. Vision or dream provide money, but money does not provide vision or dream. Unaweza usinielewe. Ukiwa na ndoto ni rahisi sana wewe kutengeneza pesa na ukaipata, lakini ukiwa na pesa unaweza, pesa haiwezi kukupa vision, never. Na ndio maana hapa duniani kuna watu wenye pesa, lakini ukienda kuona maisha wanayoyaishi ya kawaida. Kwa nini? Hawana sababu. Ana pesa lakini hana sababu yoyote, hana sababu ambayo inamfanya kwamba afanye kitu gani, hana sababu ambayo inamfanya. Pesa anazo lakini hana sababu, anavyofanya ovyo. Lakini ukiwa na vision, ukiwa na ndoto, it means unaenda kufanikiwa. Pale ndoto zako ndo zitakufanya uweze kupata pesa, na ukiipata pesa lazima utimize ndoto ulizokuwa nazo. Lakini ukiwa na pesa inawezekana usiwe na ndoto, haiwezi kuprovide pesa, never. Kwa mfano, nitatolea mfano halisi ambapo Mr. Goodluck yupo Dubai. Dubai historia yake ukiisoma ni miaka 50 mpaka sasa hivi imetengenezwa ndani ya miaka 50. Okay, look Dubai ndani ya miaka 50 ni kitu gani ambacho kimetengenezwa? Lakini je, ni nchi ngapi ambazo miaka 50 mpaka sasa hivi maendeleo yake ni ya kawaida? So ilikuwa ni jangwa, lakini leo hii ni nini kimetokea? It means vile viongozi waliokuwa pale walikuwa na vision, hawakuwa na pesa, lakini walikuwa na vision, walikuwa na ndoto kwamba wanahitaji watu wao wao wa namna gani, wanahitaji waweke yani watu watakapokuja wawe na service za namna gani. Waliangalia vitu vyote. Leo hii Dubai ni the best, yani ni mji wa kibiashara duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya vision ya watu waliokuwepo mwanzoni. Wale ndo wameweza kuitengeneza Dubai ikawa hivyo, kwa sababu walikuwa na nini? Na ndoto ya kufanya Dubai iwe hivyo. Lakini mtu yoyote akisema nina hela sijui na nini, unaweza ukawa na hela na bado usiwe na ndoto, you are nothing. Yani wewe ni 0 plus 0, kwa sababu hakuna utakachokifanya. Mwisho wa siku huwezi kuacha hata legacy hata moja. Lakini mtu mwenye ndoto anawaza kuacha legacy hapa duniani, anawaza kufanya na watu, kwa sababu ndoto zake zinamuumiza na ndoto zinawaza watu. Watu wengi wanasema nimefanikiwa, na ndio maana ukimuuliza mtu yoyote atakwambia anahitaji maisha mazuri. Kwa nini anasema maisha mazuri? Kwa sababu ni mbinafsi, anajiangalia yeye, anataka nyumba nzuri, atakwambia gari zuri, nitasomesha watoto wangu shule nzuri, kamaliza. Lakini ukiangalia hiyo ni selfish. Hiyo ni selfish. Kwa nini? Kwa sababu anataja vitu, maisha mazuri, nataka maisha, hawazi watu wengine. Lakini ndoto ambayo inamsumbua mtu lazima awe anawawazia watu wengine. Unamwazia mama yako, baba yako, unawazia watoto wako, unawazia watoto yatima. Unasema mimi ndani ya miaka Ndani ya miaka 5 natakiwa Tanzania nzima, kila mkoa nitajenga vituo vya watoto yatima kila mkoa. Hiyo ni ndoto ambayo itakusumbua wewe maishani mwako. Hiyo ni ndoto ambayo utakuwa unapambana kwa ajili ya kuitimiza, na ukiitimiza, moyo lazima upumue, moyo lazima useme, yani unasikia kabisa kila kitu umekimaliza. Na unajua kabisa hata Mungu akinipeleka, hata Mungu akinitoa leo hii, nimeacha kitu ambacho kinanitambulisha kwamba nilikuwepo. Tujiulize swali, kwa nini mpaka leo sisi tupo? Why muda huu Mwenyezi Mungu? Wangapi ambao muda huu wamekata moto? Wangapi muda huu tunaongea wamepata ajali? Wangapi muda huu wako ICU? Inawezekana Mungu sababu aliyotuletea hapa duniani bado hatujaikamilisha. Tunatakiwa tuikana bila ndoto, lazima hiyo ndoto itafute na uwe nayo, ndipo unapoweza kupiga hatua kubwa kubwa sana. Naomba Mr. Goodluck uweze kushare video moja. Nataka niwaoneshe watu kwamba sisi tuna mikono miwili, inawezekana tuna miguu miwili, inawezekana tuna each and everything, akili tunayo. Lakini inawezekana kuna watu ambao ni disabled lakini wana uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko hata sisi. Wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa kuliko hata sisi. Why? Kwa nini? Kwa sababu wana ndoto. Kwa sababu ndoto zao ndo zinazowasumbua, ndoto zao ndo zinawafanya waweze kufanya hayo mambo. Ya
Na share, na share.
Okay. Guys, mwangalieni huyo mtu. Angalie huyo mtu hana mikono, hana mikono, lakini hebu angalia kitu anachokifanya. Angalia vitu hivi anafanya na mikono. Unategemea huyu mtu kuwa mzima ya yale maisha ambayo anaona lazima apambane, ndio maana anapambana. Miguu tuna mikono, each and everything. Kwa nini tutetee ndoto zetu? Angalia, ana jembe, ana uwezo wa kulima na mahindi hayo hapo. Mimi wewe, Mungu ametupa kuongezea akili tunayo kila sehemu tunayo. Why? Unaweza ukafunga hiyo. Naomba ushare ile ambayo ya
Against the best guys in the world. And now I'm gonna beat him. I was running real fast in like 3-4 seconds. They're all there supporting me, hyping me up.
Guys, mnamuona huyo mtu?
I slid into it and ducked under the sensor. So I had to go do it again. I was expecting, I was like, y'all don't understand. Like, I'm gonna be under 5 seconds, maybe even under 4. And I called it. The first thing I said, the second I was done, I looked at everybody, I said, I told you. So I was born with caudal regression syndrome. It's a very rare disease. I always work with what I got because I don't really have any of the cards that are dealt to me.
Huyo mtu yani
A lot of people say foster mother. I'm not a big fan of that because she is my mother.
ameumbwaje?
The foster care system reached out to my mom, said that.
Yani, lakini hebu angalia ni mambo gani. Sema kuna video nyingine anapiga mazoezi. Nitafutie nyingine.
Hao ni watu kama mambo kubwa kuliko nini? Yes, mwangalie huyo mama ana mtoto wake hana mikono, kila kitu anakifanya. Mtoto hiyo hiyo mtoto alikuwa anaitaka hiyo vizuri, sema ina guys, huyo ni kupanda juu, lakini mazoezi anayofanya inawezekana mimi na wewe hatuwezi kuyafanya, lakini inawezekana alikuwa anajidharau, inawezekana, lakini alimpata mtu ambaye tunamuita Kocha B, lakini leo hii ukimwangalia vitu anavifanya vitu vikubwa sana. Because of what? Because of dream, kwa sababu ya ndoto. Weka ile nyingine, weka zile guys, kama unaona vizuri. So kwa nini nimewaambia, nimewaonesha hizo? Kwa sababu lazima ujijue kwamba wewe ndoto yako ni ipi. Mtu hana, ameanzia kiunoni kupanda juu, lakini mambo anayofanya ni makubwa. Mtu hana mikono, lakini ana uwezo wa kulima, ana uwezo wa kubeba magogo, lakini inawezekana sisi watu ambao tumekamilika na hatuwezi. Why? Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hatujui ndoto na hatujui sababu ya kufanya chochote. So niwaambie kwamba kwa nini watu wengi duniani ndoto zao wamezisahau, na wakati kipindi tukiwa wadogo tulikuwa na ndoto nyingi. Tulikuwa yani miaka 0 mpaka 20 unakuwa na dream kubwa, unakuwa na ndoto kubwa. Na ndio maana watoto wachunguze, ukiwa nyumbani, ukiwa wapi, hebu wachunguze. Ikipita gari huko vijijini, watu wengi hapa tumetokea vijijini, utasikia watoto wanaimba gari la baba, gari la baba. Na wengine kama kana ana nguvu, ana uwezo wa kupigana na mwenzake, hili ni la baba, lakini gari limepita. Why? Kwa sababu anaamini baba yake lile gari ana uwezo wa kulinunua. Lakini sometimes tunashindwa kutimiza malengo ya watoto wetu. Mwisho wa siku watoto wanaona hatuwezi. Kwa nini? Kwa sababu mtoto atasema gari la baba, ndege ya baba, mpaka anakuwa anafikisha miaka nini, anasoma, anaonaga gari halijawahi kufika nyumbani. Mwisho wa siku anajua kabisa haya maisha ni ya kwetu tu, hatuwezi kununua gari. Mwisho wa siku hata akiona gari zuri, ameshakuwa mawazo ni makubwa, akiona gari limepita anasema ah, hawa wenye hela au wenye sijui walishafanikiwa au wamebahatika. Kwa nini? Ni kwa sababu moja, kwamba sisi wenyewe kama wazazi inawezekana hatujatimiza nini? Hatujatimiza malengo. Sijui kama tunaelewana. So inawezekana sisi ndio sababu kubwa ya kuwafanya hata watoto wetu wawe hivyo. So watu wengi tunasahau ndoto yetu. Kwa nini tunasahau? Kwa nini tunasahau sababu? Ni kwa sababu maisha tunayoishi kama hayo ambayo nimeyataja, ambayo tunayapitia. Lakini wengine kazi tunazozifanya, kuna wengine wamesoma, unasoma unasema nikimaliza nikaajiriwa, done, nimemaliza, yani hapo utaenda kutimiza ndoto, utafanya kitu fulani, utafanya kitu fulani. Lakini baada ya hapo umeajiriwa, unaona kila kitu zero, kila kitu hakieleweki wala hakiendi. Mwisho wa siku, kwa sababu umemaliza, mwisho wa siku unasema miaka 27, 28, unasema kama ni msichana utasikia bora niolewe, kama ni mwanaume atasema ngoja nioe. Anaoa akiwa anajua kwamba maisha labda yatabadilika, kumbe ndiyo yanaenda kuwa mazito. Mwisho wa siku anafika kule ambapo anaenda, maisha yanakuwa magumu, anaanza familia, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Mwisho wa siku zile ndoto zote zinapotea alizokuwa nazo. Anaanza kuwaza kwamba niwasomeshe watoto wangu ili watakujaga kunisaidia.
Kumbe hajui kwamba huo mfumo anaotengeneza ni ule ule hata yeye aliyopitia kwa wazazi wake. So anaanza kusomesha watoto. Ni kweli atawasomesha, lakini watasoma mwisho wa siku pia na wao watakuwa kama yeye. Na ndio maana wakati mwingine wazazi unakuta analaumu mzazi, eti anamlaumu mtoto wake hamtumii hela, hakumbuki kwamba hata yeye huo mfumo ndo alioutengeneza. So sisi ambao tunajua, sisi ambao tunapata nafasi kama hizi, we have to use it, tunatakiwa tuitumie. Mimi hiyo ndoto yangu inatakiwa nifanye nini? Hiyo ndoto yangu natakiwa nitumie kwa namna gani ili niweze kufanikiwa? Sitaki maisha ambayo ni mabaya, sawa, lakini ndoto gani ambayo itanisababisha yale maisha mazuri niyapate? Usipokuwa makini utachelewa na utakufa bila kuwa na chochote, bila kufanikiwa. Leo hii tumeshapewa vision. Tuna vision ya halving mwaka 2024. Tumebakiza muda mfupi sana, yani sana. Okay, ask yourself. Sasa hivi unafanya nini kwa ajili ya kukusanya BUSD? Sasa hivi unafanya nini kwa ajili ya kupandisha level zako? Sasa hivi unafanya nini kwa ajili timu yako iweze kukua? Lengo ni nini? Ni kwamba tukusanye BUSD 2023 mwakani. Tunanunua sarafu, lakini 2024 tunatoboa au 25, kila mmoja na hela zake. Lazima niwe na vision. Kwa nini nisifanye kazi sasa hivi muda huu ili 2024 nisije nikapitwa? Kwa sababu nikipitwa mpaka 2028, okay, 28 miaka yote hiyo, wakati nimeshaona siri kwamba siri iliyopo nipi? My vision, my comparing reason, my dream, natakiwa niitimize na natakiwa nifanyie kazi sasa hivi au leo. So kama wewe unajua hauna ndoto, kama wewe unajua yani unafanya Forsage kwa ajili ya kula dola 160, dola ngapi sijajua, lakini tunatakiwa tuwe na vision, tunatakiwa tuwe na dream kubwa. Wengine tumepitia sehemu mbali mbali sana guys, mbali sana, na tukaoneshwa kwamba tunatakiwa tuweke namna gani, tunatakiwa tuweje kwenye haya maisha, tunatakiwa tutembeeje. Ndio maana wakati mwingine unapata knowledge mpaka wewe mwenyewe unasema nilikuwa wapi. So hiyo ndo vision, hiyo ndo dream. Lakini dream zimegawanyika katika makundi kama matatu, unaweza ukaandika. Tunasema kundi la kwanza la dream ni a short term dream, ni zile ndoto za muda mfupi, ndoto kabisa za muda mfupi, kwamba leo hii tunatakiwa tuweke wewe kama wewe lazima uweke ndoto za muda mfupi, miezi mitatu, miezi minne. Kwa mfano tumesema 2023 tunatakiwa tununue sarafu. Sasa tunanunuaje? Tunanunuaje? Lazima tufanye kazi sasa hivi. So hiyo ndo mipango au ndo ndoto za muda mfupi, kwamba natakiwa sasa hivi nijue timu yangu inaendaje, natakiwa sasa hivi nijue level, kama niko level ya 9, level ya 12 nafikaje ili niweze kukusanya. Hizo ni za muda mfupi. Natakiwa nifanye presentation, natakiwa nifanye follow up, natakiwa hizo, maanake zitakusababishia kupata zile dream za muda mfupi. Lakini kundi la pili tunasema ni long term dream. Long term dream, ndoto za muda mrefu. Hizi ndoto za muda mrefu zina relate na maisha yako, zina uhusiano na maisha yako, kwamba ni wapi ambapo unahitaji kuishi, where you want to live. Unataka kuishi wapi wewe kama wewe? Unataka ujenge nyumba gani? Unataka umiliki gari gani? Tunajua kwamba baada ya halving kuna watu watakuwa wanamiliki magari makubwa, kuna watu watamiliki nyumba, yani unafika kwake mpaka unajiuliza hii ni nyumba yako au la. So hizo ni za muda mrefu. Lakini dream na namba tatu au kundi la tatu tunasema ni dream of who you want to be, ndoto ya unataka uwe nani, aidha baada ya miaka 5, miaka 4, miaka 5, unataka uwe nani kupitia biashara hii tunayoifanya. Baada umeshapewa vision ya halving, unataka uwe nani after halving? Baada ya halving umenunua sarafu, unataka uwe nani? Unataka uwe, yani ni mtu gani ambao unajiona miaka 5, unajiona uwe nani, uwe wapi, uwe sehemu gani? Mimi nawaambiaga, mimi baada ya halving nikipiga hela zangu nitajenga nyumba kubwa sana, lakini kwenye hiyo nyumba lazima niwe na studio. Studio kubwa. Studio hiyo itakuwa kwa ajili ya video, kwa ajili ya audio, kwa ajili ya kufanya interview. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu I want to be a trainer. So lazima niweke, yani kila kitu utakikuta mle ndani. Nataka niwe nani? Niwe trainer wa blockchain, cryptocurrency and so far. So lazima niandae mazingira ambayo yatanifanya nataka niwe nani. Hiyo ndo kundi la tatu la dream. Lakini ndoto hizo ukisha kuwa nazo kichwani, you have to write down. Write down your dream. Kama ndoto hujaiandika sehemu yoyote, tunasema never talk things you don't write down. Usiseme kitu ambacho hujakiandika. Yaani ndoto, mtu akikuuliza una ndoto gani? Oh, nataka nifanye hiki, nataka nifanye hiki. Guys, kama huja write down, hiyo sio ndoto. Tunasema is a just wish. Hayo ni matamanio tu. Hiyo ni wish. Lakini lazima ndoto huo umeandika chini. Uandike kabisa kwamba nahitaji hiki, nataka hiki, nataka hiki. Hapo ndipo utakapoenda kwenye mfumo ambao ni sahihi. So lazima ndoto zako hizo uwe umeziandika, ndipo zitakapokamilika kwamba ni ndoto. So utakuwa unafanya kazi ukiwa unalenga ndoto zako. Unafanya kazi ukiwa unajua hapa napambana kwa ajili ya kitu gani. That's why utaweza kufanikiwa tena vizuri, kwa sababu ile ni dira. Ndoto tunasema ni dira, yaani ndo ramani yako kwamba inaenda wapi, inanipeleka wapi. Kuna wengine kwenye hiyo dream ukishaziandika, kuna vitu kama dream board. Unaweza ukaweka dream board yako, hizo ndoto unaweza ukazichora. Kwa mfano, sijajua kama naweza nikashare.
Unaweza ukashare.
Kuna dream yangu moja kipindi nipo upande wa pili, let me share niwaoneshe dream board yangu. Najua hapo mnaiona.
Tunaona.
Okay, hiyo ilikuwa dream board yangu ya mwaka 2020-21, na niliandika maneno I must hapo juu, huku chini I must look forward always. Lakini hizo ni dream ambazo nilikuwa nimeziweka. Hiyo simu, kama simu nimetiki iPhone, ndo hii ambayo naitumia mpaka sasa hivi, lakini hayo mavazi yenyewe yalikuwa ni kufikia tu, na nilikuwa nimeandika hadi tarehe una achieve lini, lakini hilo gari niliandika hiyo tarehe ya kuachieve 2021. Hiyo ilikuwa ni before ya kuja Forsage, kuja kwenye platform za cryptocurrency. Kwa nini hizo ndoto tatu zilitimia ndani ya muda mfupi? Ni kwa sababu zilikuwa kichwani mwangu na zilikuwa clear na niliziandika. Hiyo dream board nilikuwa nimeibandika ofisini kwangu. So nilikuwa nikifika, yani ile nafungua nakutana na dream board, nakutana na ndoto zangu zinaniambia natakiwa nizitimize. Hiyo nyumba ya kwanza ndio ilitakiwa ifanikiwe, lakini kipindi hicho hiyo tarehe kama mnaielewa, tarehe 1 mwezi wa 6, hiyo ndo Binance ilikuwa inaanza. So nilijikuta nishaingia Forsage, so nikaanza, lakini kule nilipokuwa hizo zote zilitimia. Hizo tatu zote zilishatimia. So kwa nini hizi ndoto lazima ujue jinsi ya kuzipanga? Lazima ujue naanzia ndogo naenda kubwa, na zinafanikiwa. Na ndio maana nikamwambia mtu, kuna watu wenye pesa duniani lakini ndoto zao hawazijui na wanafanya vitu ambavyo havipo. Lakini kuna watu hawana pesa, lakini kwa sababu wana ndoto wana uwezo wa kupata pesa na zile ndoto wakazitimiza. Mimi nimefanya kazi kama mwalimu miaka 5, lakini nilikuwa guys, nilikuwa sijawahi kuwaza hata gari lile dogo sijui la milioni ngapi, nilikuwa sijawahi kuwaza. Lakini guys, nimeanza platform, nilikuwa kwenye network marketing. Lakini baada ya kupata vision nimeweka mipango na kweli mipango imetimia ndani ya muda mfupi. Why? Because hizi dreams zilikuwa clear. Dreams zilikuwa wazi, zinajionyesha, umeziweka na umeweka kabisa natakiwa ni achieve muda gani. Kama hilo gari niliandika tarehe mwezi wa 3 mwezi wa 2021. Lakini guys, nilipita kidogo, lakini niliagiza hilo gari mwezi wa 4 mwaka jana. Mwezi wa 6 ilikuwa limefika. Hata kama nilipita kidogo, lakini kwa kuwa nilikuwa nimeandika, nilikuwa na focus kwamba natafuta hela kwa ajili ya kitu gani.
That's why niliweza kufanikiwa. So hivyo unatakiwa uziandike ndoto zako ili uweze kufanikiwa vizuri tu. Lakini tunasema kuna msemo unasema a man without a dream is like a dead body. Kwamba yani mtu, yani wewe kama hauna ndoto ni kama maiti. Kwa nini? Kwa sababu wewe unatembea, yani wewe upo tu duniani, upo yani umekuja tu umalize, Mungu akuite, maisha yaishi hapo. Lazima ujitambue ndoto zako ni zipi. Lakini tunasema biashara ifanye serious. Biashara hii ifanye serious. Ukiwa na ndoto zako utafanikiwa. Lakini hizi ndoto ili uweze kufanikiwa au uweze kuziandika, kama nilivyowaambia, lazima uziandike. You have to write this dream kwenye mfumo wa smart. Smart kwa maana gani? Kuna neno smart. Why? Tunasema smart contract. Wengine tunasema ni mkataba safi, mkataba janja, mkataba nadhifu, kwa maana ile ya smart. Kwa nini unakuwa janja, unakuwa nadhifu huo mkataba? Ni kwa sababu una neno smart. Sasa na hizi dream au ndoto unatakiwa uziandike kwenye mfumo wa smart. Lazima uziweke kwenye mfumo wa smart. Why? Nisikilize hapo sasa kuchambua neno smart, kwa sababu hapo ndipo utakapojua kwa nini hata Forsage inaitwa smart contract. Kwa nini imeanza na smart alafu mkataba ambao ni janja safi. Smart inamaanisha nini? S ya kwanza in English ni specific, kwamba ndoto yako unayoiandika lazima iwe specific, iwe mahususi. Mahususi kwa maana gani? Mahususi kwa maana gani? Kwamba kile kitu kiko kinaeleweka, yani usije ukataja vitu vya jumla. Make ukitaja tunasemaga sisi ambao tumesoma ualimu, ukisema malengo, lengo kuu na malengo mahususi, maana yake lengo mahususi ndo lile ambalo unaenda kufundisha kwa siku hiyo, maana yake linaeleweka. Huwezi kwenda na mada zote ukaenda kuzifundisha darasani, no, lazima uwe na kipengele kidogo ili uweze kufanya nini, uweze kwenda kufundisha. So S inamaanisha specific, lakini M measurable, kwa Kiswahili linapimika, kwamba hiyo dream yako, hiyo ndoto yako inapimika. Usije ukaandika ndoto ambayo haiwezi kupimika, hiyo itakuwa sio ndoto, in just wish. Hiyo itakuwa sio ndoto. Andika ndoto ambayo inapimika. Lakini A ni achievable, kwamba hiyo ndoto yako inawezekana, yani una uwezo wa kuipata, inawezekana, achievable. Lakini R ni relevant, kwamba je, hiyo ndoto yako ina uhusiano, ina umuhimu na wewe? Usiandike ndoto ambazo hazina uhusiano wala hazina umuhimu kwako. Hiyo ndoto ina hilo jambo lina umuhimu. Lakini T ya mwisho ambayo ndo inamalizia kwa smart ni time bond. Time bond kwa maana gani? Kwamba time bond linatakiwa hiyo ndoto yako iwe na muda maalum wa kuitimiza. Kama ambavyo mmeona dream board yangu kwamba nimeweka dream board na nimeandika kila nanili kwamba naitimiza tarehe ipi. Hiyo ndo time bond. So hata kama napambana, hata kama na fight, nasema natakiwa tarehe fulani iweka, mwezi fulani, mwaka fulani, lazima iwe isiwe, lazima hii ndoto itimie. So nafanya kazi nikiwa ndani ya ule muda, nafanya kazi nikiwa naangalia hiyo time bond yangu ni ipi. Hapo ndipo unapoweza kufanikiwa. So dream unatakiwa uiandike kwenye in terms of smart. That's why hata mikataba yetu ya Forsage umeandika, umeanza na smart contract, kwa sababu una vitu hivi kwamba ni mahususi, hiyo Forsage inapimika, inawezekana kila mmoja akafanya, umuhimu upo kwa sababu tunatumia Forsage kutengeneza pesa, lakini muda pia una uwezo wa kuweka kwamba naweka muda na nitafanikiwa. Sasa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuandika dream yako, hizo dream zikaweza kufanikiwa. Kwa mfano, niwape mfano tu. Kwa mfano unataka kununua gari, lazima kitu cha kwanza ujue ni gari gani unataka kulinunua. Lazima ujue hilo gari Ni rangi gani? Lazima ujue. CC hiyo ni CC ngapi? Usije ukasema nataka ni mwakani nitanunua gari, umemaliza. Gari gani? Lina CC ngapi? Wewe utanunuaje gari ambalo hulijui? Lina CC ngapi? Lakini je, lina kiasi gani? Ni shilingi ngapi ambayo hiyo gari unalitaka, unalihitaji? Kwa hiyo lazima kila kitu kiwe specific. So nitanunua gari maybe ifikapo tarehe labda 1 mwezi wa 6 mwaka 2022 nitanunua gari aina ya maybe Range Rover nyeusi CC kadhaa yenye thamani ya shilingi kadhaa. So inakuwa specific. Hata mimi nikija nikaangalia guys, yani wala sitaki kuuliza, ila nakuwa najua huyu mtu ananunua gari tarehe fulani lenye CC ngapi, rangi gani, kila kitu nakuwa nakijua. Hata siwezi kuuliza, najua kabisa you are specific, yani kwamba kila kitu kiko wazi. So hivyo ndivyo unavyoweza kununua, unavyoweza kuandika nini, unavyoweza kuandika ndoto zako. So mimi mpaka hapo nitakuwa nimemaliza, lakini before ya kumaliza nitamwomba Mr. Goodluck aweze kushare kidogo. Najua kushare kidogo, kama unahitaji kupata dream yako, kama unahitaji kupata ndoto yako, hebu ingia kwenye Google, andika Latika 1 hour, utapata sound au tunasema instrumental ambayo inaweza ikakufanya wewe uingie kwenye hisia za kutafuta ndoto yako. Una uwezo hata hisia za kujua ndoto yako ni ipi, sababu gani inakufanya ufanye Forsage, sababu gani inayokufanya upambane mpaka sasa hivi. Ya, najua mnaisikia wote, najua mnaisikia sana wote. Hiyo ni sauti au ni instrumental ambayo unaweza ukaitumia kutafuta why, nini upo kwenye biashara ya Forsage au kwa nini ulianza biashara. Guys, nitashare kidogo kidogo, najua muda umeisha, lakini nitashare na nyie kidogo my story, my dream, my compelling reason, kwamba mimi kama mimi Mr. Ben, mtoto yetu, lakini nimepitia mambo kufika mahali hapa, nimeweza kupitia mambo mengi sana kufika, lakini sio kwa sababu yangu, ila imani Mungu yupo na imani Mungu amenipa pumzi ili niweze kuwakilisha au niweze kuvunja mnyororo wa umaskini kwenye watoto wangu. Na kipindi sijazaliwa, mtoto ambaye mimi of course alikuwa kaka yangu namfuata. Hizo ni story naambiwa kwa sababu mimi sikuwepo, ambaye nilikuwa namfuata mama baada ya kujifungua huyo mtoto, na huyo mtoto alifariki pale pale, na mama kuanzia hapo alianza kuugua. Alianza kuumwa zaidi ya miaka 5 amelala kitandani. Alikuwa anapata nafuu, lakini bado miaka 5 alikuwa amelala kitandani. Lakini mama huyo alipata mimba akiwa anaumwa, mimba ndo mimba yangu, lakini alivumilia na nilizaliwa akiwa na hali hiyo hiyo ya ugonjwa, mpaka ilifikia wakati ndugu zake na baba wanamwambia baba yangu kwamba huyu mwache, huyu atakumalizia pesa. Lakini yeye alihangaika naye mpaka siku ya mwisho. Leo hii nina miaka 34, mama yangu bado yuko hai, baba yangu yupo, bado wote wako pamoja. Lakini hizo ni stori ambazo nilikuwa nasimuliwa na mama yangu, na kipindi anasimulia alikuwa anatoa machozi. Sasa Mimi hiyo ndo sababu kubwa ambayo inanifanya nifanye biashara. Ni sababu kubwa mama yangu nije nimfanyie kitu ambacho kitamrudishia furaha. Nifanye kitu ambacho kitamfanya hata kama anatoa machozi, alinisimulia akiwa anatoa machozi, lakini nataka machozi ambayo yatakuwa ya furaha. Ajue kabisa mimi kipindi mpaka napata mimba yangu, lakini anaumwa miaka 5 nimeiwa mpaka watu wanamwambia bora mimba hii iharibike, lakini huyu mama apone. Lakini Mungu hakupenda. Mungu alikuwa na sababu. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndo sababu ambayo mimi inanifanya inaniumiza hata before ya kuja Forsage. Sio kusema nilikuwa nafanya Forsage. Oh, nimefanya biashara, nimefeli, nimekuwa mwalimu, lakini na ualimu nimeuacha. Ilifikia wakati kwenye ualimu hadi nashindwa, hadi mama yangu ananipigia simu, anakupigia, mtoto wangu nina shida hata ya 100,000, huna uwezo wa kumtumia. Kazi ni kumwambia mambo yamebana. Wakati mwingine unaona simu hata kuipokea unashindwa, kwa sababu unajua akikupigia anahitaji hela. Sasa najiuliza swali, ni kitu gani ambacho mimi nitamrudishia mamangu? Ni kitu gani ambacho nitarudishia wazazi wangu? Hiyo ndo ndoto ambayo kila siku naiwaza. Hiyo ndo ndoto ambayo mimi nafikiria nitaitimiza lini? Moyo wangu unanisuta. Wazazi wangu wamepambana kufikisha. Wazazi wangu wamepambana katika mambo mengi ili niweze kuishi. Japo Mungu alikuwa kati yao na mimi ndo maana naishi. Lakini nimerudisha nini? Nimerudisha fadhila gani? Najua watu wengi hatuna ndoto, hatuna sababu ya kufanya biashara. Leo hii biashara hii imeshatuambia kwamba tuna uwezo wa kufanya sasa hivi tukapambana kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu na ndugu zetu. Fanya hii biashara sio kwa sababu yako, fanya biashara hii kwa sababu ya watu wengine. Jifunze to save and to give. Hapo ndipo utakapoacha legacy, utaacha jina kwenye ulimwengu huu. Lakini Forsage ni kimbilio la watu ambao linaweza likatusaidia sisi kufanikiwa. Mimi nafanya nini leo hii? Mimi ni kitu gani nakifanya ili niweze kurudisha fadhila? Hiyo ni ndoto inayonisumbua sana, lakini ndoto hii na imani nikiwa naenda kuifanikisha, ndipo na ndoto zingine nitakuwa nazifanikisha, ndipo na ndoto nyingine zitakuwa zina. Sioni faraja kununua gari, sioni faraja kujenga nyumba yangu kabla mama, na ninawaombea wazazi wangu wawepo, ili hata huo mwaka ambao ni wa having waweze kuwepo, niwafanyie kitu ambacho mimi nitaridhika moyoni mwangu na wao watatoa machozi ya furaha. Najua hata wewe inawezekana uko hapa ulikuwa hujui ndoto ni nini, ulikuwa uko hapa hujui ni sababu gani ya kufanya biashara. Tafuta sababu ya kufanya biashara, tafuta sababu ambayo inakufanya upambane, tafuta sababu ambayo inakufanya uweze kufanikiwa ndani ya huu muda ambao tunao. Inawezekana wewe na wewe sababu yako ni mama yako, inawezekana sababu yako ni baba yako, inawezekana sababu yako ni watoto wako. Nani ambaye anaweza kukutenganisha na ile sababu yako? Nani anaweza kukutenganisha na mama yako ambaye unafight unapambana kwa ajili yake? Hata ungekutana na polisi, hata ungekutana na jua, hata ungekutana na mawe, huna uwezo wa kuacha kwa sababu ndoto inakusuta. Huna sababu ya kukata tamaa kwa sababu ndoto inakuambia unataka kutimiza. Inawezekana. Na wewe mama yako maybe ametangulia mbele ya haki, baba yako ametangulia mbele ya haki, lakini ndiyo ndoto yako iliyokuwa ndoto kubwa kwa ajili ya kuja kuwafanyia mambo makubwa, na haujaweza kwa sababu wametangulia mbele ya haki. Usijali, ila ifanye ile ndoto, fanya yale machungu ya kurudishia ndoto uweze kufika pale ambapo unahitaji. Nawaambiaga, hata kama mama yako hayupo duniani, hata kama baba yako hayupo, Pambana kama ilikuwa ndo ndoto yako ya kuja kumfanyia mambo makubwa, pambana hata kama hayupo. Binadamu tunakufa mwili, lakini nafsi na roho vipo. Ukifanya kitu ambacho kitamfurahisha, hakika hata huko atakapokuwa atakuwa na furaha. Nawaambiaga watu, pambana. Inawezekana ukajenga nyumba, inawezekana ukaja ukajenga shule, ile shule ukaiita jina la mama yako, ile jina ukaliita jina la baba yako, hata kama yupo duniani, lile jina litaishi milele na milele, kwa sababu kila mmoja atakuwa anataja jina la baba yako, kila mmoja atakuwa anataja jina la mama yako. Hapo ndipo utakapokuwa umetimiza furaha yako, hata kama hawapo duniani. Jenga mahospitali, hospitali ite jina la mama yako, ite jina la baba yako. Inawezekana. Pale ndipo utakapomwenzi na utamuonesha huko alipo kwamba nilipambana kwa ajili ya kukuenzi, nilitamani uwepo ili uone haya mafanikio. Lakini hata kama haupo, huko ulipo naamini umeona. Hivyo ndivyo ambavyo naweza nikawaambia ndugu zangu, kila mmoja tafute sababu yake ni ipi ya kufanya biashara hii. Biashara ni nzuri, biashara inalipa. Ni vitu vingi ambavyo tumevifanya lakini hatujafanikiwa. Kwa nini tusifanikiwe kwa sasa hivi? Na tumeshaonyeshwa kila njia. Hivyo guys, niseme nawapenda sana, love you so much. Nawapenda sana. Waga nikifikiriaga au nikitajaga au nikiwaza kuhusiana na hii ndoto, nahisi kulia na sometimes machozi yanatoka. Why? Kwa nini? Sababu ya ndoto ambayo inanisumbua, sababu ya ndoto ambayo nilionayo kwa ajili ya kufanya ili niweze kuifanikisha. Hivyo asante sana Mr. Goodluck kwa nafasi hii, kwa ajili ya kushare experience ya ndoto, kwa ajili ya kupeana vitu vichache kwamba ndoto ni nini, we have to do what. So kiongozi wangu nakushukuru sana kwa ajili ya session hii, lakini kabla sijamaliza naomba niwaachie maswali matatu ambayo we mwenyewe jiulize. Swali la kwanza, ask yourself, jiulize wewe kwamba je, ungependa kuwa na downline kama wewe? Kama wewe ni mvivu, kama wewe hupendi kufanya kazi ndani ya Forsage, je, ungependa uwe na downline kama wewe? Maanake ukimpata kama wewe hamtafika. Kama wewe unachapa kazi, jiulize, napenda niwe na downline kama mimi? Kama downline wako atakuwa kama wewe, mtaachieve. Lakini swali la pili, jiulize pia, je, nataka niwe na upline? Ningependa niwe na upline kama mimi? Kwamba upline wako ambaye yuko juu, mentor wako ambaye anakuambia tupambane tu fight, unataka awe kama wewe? Wewe kama ni mzembe, alafu unahitaji downline awe makini kwa sababu gani? Afanye kazi sana kwa sababu gani? Lazima na wewe utamani kile ambacho wewe unakifanya. Lakini swali la tatu, jiulize, je, watu wote ambao wameanza Forsage tangu imeanza wangekuwa wanafanya hii platform ya Forsage kama wewe, je, pangekuwepo mafanikio? Je, ingekuwa inaendelea kama ilivyo? Hayo ni maswali matatu ambayo utajiuliza wewe mwenyewe. Ukipata majibu utajibu pia wewe mwenyewe. So thank you Mr. Goodluck kwa nafasi ulionipatia. Asante sana.
Mr. Benny, kwa kweli tunashukuru sana kwa shule nzuri ambayo umetupatia leo. Mimi binafsi naweza nikasema, nitaquote maneno ya kiongozi Saidi. Yani naona kana kwamba nimefanya kosa, alafu nilikuwa niko kwenye kikao, yani kikao mimi nimewekwa kati, najadiliwa. Yani najadiliwa, yani nipo, yani nimekaa, yani wazazi wangu wamekaa hapo, ndugu zangu, watoto wangu, Marafiki zangu wamekaa, yani nimewekwa kati kwa kuua ndoto zangu au kwa kufanya vitu bila kuwa na kitu kinachonisukuma, bila kutojua kwamba ile big why. Na mimi binafsi ninajifunza, nikishajifunza nachukua hicho kitu. Sasa nimefanya kazi na nimeshiriki pamoja na wenzangu kuandaa hii community, lakini nadhani nikiwa na kiongozi Humphrey, nikiwa na kiongozi Eva, nikiwa na kiongozi Joseph, kiongozi John, kiongozi Protas, kiongozi Edita na kiongozi George, tutajiuliza maswali kwamba our big why ni nini? Yaani ni nini kinachotusukuma hii community iendelee kuwepo? Sasa mimi binafsi nahisi nimekuwa nikifanya nikiwa na malengo, yani kwa malengo tu mengi mengi tu, vitu vingi vinakuja, yani vinakuja vitu vingi kichwani, lakini sijawahi kuwa na, yani sina ile burning desire ambayo tayari inapaswa kunisukuma kufanya mambo mengi. Inawezekana ninayo, lakini sijawahi kujua kwa sababu sijapata mafundisho vizuri kama ambavyo ameyaweka kiongozi Beni. Sasa ni kwamba amesema kwamba ukifanya Forsage bila ndoto, mafanikio utayapata ndio. Utapata BUSD 100 ndio, utapata BUSD 1000 ndio, lakini ukishazipata utakula hizo BUSD zitaisha. Basi alafu utarudi kule kule ulipokuwepo, kwa sababu itakapokuja changamoto kidogo utaacha, kwa sababu ile reason yako. Kama wewe ulikuwa umeachwa na mwanamke sababu hauna pesa, inabidi uwe na nyumba kali, inabidi uwe na gari kali, inabidi uwe na kampuni kubwa. Kwa hiyo ukipata BUSD 1000 utaona hii BUSD 1000 haiwezi kanunua Range Rover, hii BUSD 1000 haiwezi kanunua Prado au ikanunua Land Cruiser. Hii BUSD 5000 haiwezi kajenga nyumba ya ndoto yangu. Kwa utaendelea kupambana kila siku. Kwa hiyo utakuwa na sababu, ile sababu yako umeiweka kwenye Forsage. Na amesema Beni kwamba ndoto ni kama mafuta ndani ya gari. Sasa Forsage ni mafuta ya sisi kufikia ndoto zetu. Na kuna ndoto za muda mfupi ambazo zinahusiana na Forsage. Niwe na watu wangapi wiki hii? Timu yetu isajili watu wangapi wapya kusudi hela ziingie hawa watu wa upgrade. Hizo ni ndoto za muda mfupi. Wiki ijayo twende level ya ngapi? Mwezi huu tukamilishe level ngapi? Powerline yetu hii, hawa watu ambao katika powerline yangu, je, watu wameenda level ipi? Hawa watu walioko chini yangu, hawa watu watatu wamefika kule, wamesajili watu wao watatu. Freedom 12 ndani ya wiki 6, wiki 8 tumekamilisha. Hizo ni ndoto za muda mfupi. Wallet yangu ina BUSD, ndio wiki ijayo nataka niwe na BUSD kadhaa. Hizo ni ndoto za muda mfupi. Ndoto za muda mrefu zinaenda mwisho wa mwaka huu. Unaenda kufanya shopping. Shopping ya kuimiliki Bitcoin, shopping ya kuimiliki Ethereum, shopping ya kuimiliki Cardano, shopping ya kuimiliki sijui Doge na cryptocurrency nyingine utakazoambiwa. Tumewaambia hiki ni kipindi cha smart contract. Hiki ni kipindi cha smart contract, kwa sababu smart contract unazitumia wewe mwenyewe kuzalisha. Mwaka kesho ni kipindi cha NFT, kipindi cha DeFi, kipindi cha cryptocurrency zinazopanda na kushuka, kipindi cha kila kitu mwaka kesho. Hiyo ni ndoto ya muda mrefu. Na ile ndoto unataka kuwa nani? Earthing ikishafanya kazi. Kama wewe unataka kuwa ni trainer mzuri wa blockchain, basi kuwa na studio yako, kuwa na TV yako, kuwa na radio station yako. Utaenda utafundisha Blockchain vizuri na watu watakufikia. Utakuwa wakina Lado sasa hivi anatoa video, watu wote duniani wanamsikiliza. Hajakuwa Lado hivyo hivyo, lakini ukiangalia ameanzia kama sisi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hizi ndoto ili zikamilike unapaswa kuanza leo. Na ndio maana ndoto usipoiandika chini inakuwa ni wish, inakuwa ni matamanio. Lakini ndoto bila uwajibikaji, maana yake hiyo ndoto haiwezi ikafanyika. Kwa hiyo sasa mimi kesho nitamwandaa mwalimu mwingine atufundishe kuhusiana na uwajibikaji. Yaani wewe unawajibika wewe kama kiongozi, unawajibika wewe kama upline, unawajibikaje wewe kama downline, unawajibikaje wewe kama member katika group. Somo la uwajibikaji ili ndoto na uwajibikaji viweze kwenda. Ndugu zangu, haya masomo yasiwe kama story. Ni masomo ambayo yanapaswa kubadilisha maisha yetu. Ni masomo ambayo yanapaswa kutupa sababu ya kuendelea kupambana kila siku. Uwe unaumwa, uwe haumwi, mtoto awe anaumwa, mtoto haumwi, kuwe kuna mvua, kuwe kuna jua, iwe ni birthday yako, isiwe birthday yako, kwa sababu ndoto yako itaendelea kukuumiza. Watoto wako wakiwa hawaendi shule, hauna ada, hata uwezi ukakaa ukafurahi. Kwa hiyo maana yake unapokuwa na ndoto, hilo ni deni. Hilo ni deni. Ukifa ukiwa haujatimiza ndoto zako, mimi nafikiria hiyo itakuwa kwanza ni dhambi kubwa mojawapo ambayo inaweza hata ikakupeleka pabaya. Kwa sababu hata neno la Mungu linasema umepewa talanta. Ukiwa hauna hata ile ndogo ulionayo utanyang'anywa. Kwa hiyo hiki chombo tulichopewa akijaja kwa bahati mbaya, chombo cha Forsage akijaja kwa bahati mbaya, jiulize kwa nini leo umepewa Forsage ambayo imekuja wakati mzuri kabla ya halving. Jiulize leo kwa nini umepata Forsage ambapo utajiri wa dunia unahama kila sehemu, unahamia kwenye cryptocurrency. Jiulize, so Forsage ni kiini cha mafanikio ya dunia nzima. Leo wewe huwezi ukaenda kutengeneza blockchain yako. Leo wewe huwezi ukaenda kutengeneza exchange yako. Leo wewe huwezi, hata ungekuwa mwizi, huwezi ukaenda kutengeneza kiscam. Utaishia kufanya scam za watu. Lakini wewe leo unaweza ukafanya Forsage na ukapata mafanikio. Kuna watu wamepata dola milioni 28, wengine dola milioni 25, wengine dola milioni 20, wengine dola milioni 10, wengine dola milioni 5. Kama wengine wameweza, maana yake na sisi tunaweza. Kwa nini Forsage imekuja leo alafu kuna Achievers International? Jiulize, Achievers International imetokea wapi? Kwa nini ina nguvu? Jiulize leo wewe umeanza Forsage, umeingia katika blockchain kwa mara ya kwanza, haujaangukia katika mikono ya matapeli. Sisi tumeanza kujifunza blockchain tukaingia katika mikono ya watu ambao wametuletea shida. Kwa nini wewe hujaingia katika mikono ya watu ambao hawana shida? Kwa nini wewe leo uko na kiongozi Eva? Kwa nini leo uko na kiongozi Humphrey? Kwa nini leo kiongozi Goodluck yuko na wewe kila siku, anapambana na wewe, anakimbizana na wewe ili uje utimize ndoto zako? Kwa nini leo uko na viongozi wako akina Lightness, akina Moleka, akina Beni, akina nani? Kwa nini? Jiulize haya maswali. Yaani kila kitu it is too good to be true. Kila kitu kwako wewe kiko kizuri. Kwa hiyo sasa usipofanikisha, usipofanya kazi huu mwaka, ninakueleza unastahili adhabu kali sana kutoka kwa watoto wako, adhabu kali sana kutoka kwa mke wako au mume wako, adhabu kali sana kutoka kwa wazazi wako. Hata kama wazazi wako wamefariki, mwili ndio unaokufa, lakini roho na nafsi ipo inakuangalia namna ambavyo fursa kubwa kama hii ipo mbele yako ya kuweza kumaliza mchezo na kukamilisha ndoto zako. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninashukuru sana. Yaani ninashukuru sana kwa kila mmoja wetu. Lakini ili somo la leo liwe wake up call, ili somo la leo liwe ituamshe, twende Tukafanye kazi sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika, tukitumia hiki chombo tukamalize ndoto zetu. Kama hujaandika ndoto zako, nenda kaziandike usiku wa leo. Usilale kabla haujaandika ndoto zako. Ukishamaliza kuandika ndoto zako, angalia Forsage itakusaidiaje, tutasaidiana. Kwa hiyo kesho, naomba kesho tuwai tena, kesho tuwai ili tuanze mapema. Tukianza mapema tutamaliza mapema. Basi mimi ndugu zangu, ninashukuru kila mmoja kwa namna ambavyo anajitoa. Mwenyezi Mungu akawabariki. Hii video nitawapatia. Ninatumai zawadi ambayo tuliwaahidi jana, nadhani hii zawadi mmeifurahia. Na hata kama hujaifurahia, basi imeugusa moyo wako. Kama hii zawadi hujaifurahia, basi najua itakuwa imekutoa machozi, kwa sababu utakuwa unawakumbuka wazazi wako, utakuwa unawakumbuka watoto wako, utakuwa umepata sababu. Na kama sio zawadi hujaifurahia, basi jua una deni la kutimiza ndoto yako, ambazo hizi ndoto zinapaswa kutoka kwa Mungu. Mr. Benny, natumai message zote ambazo umeandikiwa, wameandika message nyingi sana wakikushukuru, wakifurahi namna ambavyo umewasaidia. Mwenyezi Mungu akubariki mdogo wangu, na nina imani kabisa kama haya maneno uliyoyasema, kama yametoka moyoni kwako na unayaishi haya maneno yako, sisi tutakuja kukutolea wewe kama mfano miaka ijayo kwamba ulitufungua. Wewe usipofanya ulichosema, mimi nitakifanya. Yaani wewe ulichosema usipokifanya, mimi nitakifanya, na nitasema siku moja mimi nilifunguliwa na Benny. Na ninawaambia kwamba project tunayoenda kuianza, project tutakayoenda kuianza, Project Become Millionaire, ni lazima tuweke ndoto za kila mmoja wapo na ndoto za community, ndoto ya timu ya Kings Family, ndoto ya timu ya The Champions, ambapo ndoto moja moja ikikamilika na ndoto ya The Champions itakamilika, na ndoto ya Kings Family na More Than Conquerors itakamilika. Sasa hizi ndoto za timu zikikamilika, ndoto ya Achievers International itakuwa imekamilika. Sasa ninaomba tujiunmute wote kwa pamoja, tutoe big up kubwa sana kwa Benny, Kwa Benny kumshukuru kwa kitu ambacho ametupatia.
Beni baba lao.
Mimi hapa nitawaunmute kwa sababu kwa kweli ametupatia kitu kikubwa sana ambacho kwa kweli kitatusaidia. Tushangilie tu, tumpe zawadi yake na yeye afurahi, ili hata siku nyingine tena aweze kuwa na moyo wa kuendelea kuwasaidia. Kwa hiyo naombeni tujiunmute wote kwa pamoja, tutapiga tu ile hoye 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 Benny, asante.
Beni baba lao.
Thank you Benny.
Oye, oye, oye.
Benny, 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 thank you Benny the Dreamer.
Beni.
Lao.
Dreamer, thank you, thank you so much. Our dream tunaenda kuzitimiza. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Oye, oye.
Oye, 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 oye.
Big up, big up
Oye,
Thank you Benny,
sana, big up.
oye, oye, oye.
asante sana, asante. Asante sana.
Sana Beni.
Asante sana Benny.
Mlima, hongera kwako.
Watu wa Zoom meeting imeisha, nimeruhusu kila mtu apige kelele anazozisikia.